Kamati hii ni kamati ambayo ina jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinakwenda, zinatekelezwa kama inavyopaswa na zinatekelezwa kwa wakati. Wana wajibu mkubwa sana kwa mujibu wa sheria ya serikali za mtaa ya mwaka 1987 kwamba kamati hii imekasimiwa majukumu ya kusimamia shughuli za hifadhi ya maliasili na mazingira katika maeneo yao. Kwa hiyo na sisi kama mradi tumeipa kipaumbele kuwapa mafunzo ya vitu gani wanapaswa kutekeleza, vitu gani kwanza wanatakiwa wafahamu kuhusu mradi unaotekelezwa katika maeneo yao, lakini pili wao wenyewe kuwa washiriki namba moja katika utekelezaji wa mradi. So far mpaka sasa tumeshaanza kutekeleza shughuli mbalimbali. Ziko shughuli zinazohusiana na masuala ya uanzishaji wa mashamba darasa, kuwafundisha wananchi mbinu bora za kufanya shughuli za kilimo katika maeneo yao. Tayari katika hili eneo la Ruaha Mkuu tuna msimu uliopita tulikuwa na mashamba darasa takriban 30 katika vijiji vyote hivi, na mashamba darasa haya yalikuwa yamegawanyika, yako mashamba ya mazao na lakini pia mashamba ya malisho, kwa sababu shughuli ya ufugaji pia inafanyika katika haya maeneo. Kwa hiyo tunawafundisha kuanzisha mashamba ya malisho badala ya kuchunga mifugo ovyo katika maeneo mbalimbali, na ambayo ndio imekuwa chanzo kikubwa sana cha uharibifu wa mazingira. Lakini shughuli zingine ambazo tumezifanya, tumechimba visima virefu kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Iringa, Wanging'ombe na Mbarali, na tumejenga majosho tayari katika hayo maeneo kwa ajili ya kuogesha mifugo, lakini pia tumejenga manywesheo ya mifugo kwa ajili ya kunyweshea mifugo, kwamba tunawahimiza wana wafugaji wasipeleke mifugo kwenye mito na vyanzo mbalimbali vya maji ambayo inapelekea uharibifu wa hayo maeneo.
Mradi huu uko miongoni mwa nchi 10 duniani chini ya mradi unaoitwa The Restoration Initiative TRI. Katika mradi huu, mradi umefanya tathmini ya uelewa wa wananchi na kugundua kwamba kiwango cha uelewa ni cha chini na hivyo kukwamisha ushiriki kamilifu katika uhifadhi wa mazingira. Kwa hivyo mradi umetambua mahitaji ya mafunzo kwa makundi mbalimbali kuanzia ngazi za jamii, ngazi ya wilaya na ngazi ya kitaifa ili kuona maeneo ambayo yanahitaji kuimarishwa ili wananchi waweze kushiriki kamilifu katika uhifadhi wa mazingira.